Namna hizo tatu, kisimamo, katika kukaa, katika kulala. Hawa wakishaona dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya haya, basi moja kwa moja wanajua kwamba haya yamefanywa kwa ihsani, haya yamefanywa kwa uadilifu na Mwenyezi Mungu. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na vile vile wakiwa wanaangalia jinsi gani mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoziumba. Lakini angalia, utaangalia mbingu, lakini tizama tofauti ya Mwenyezi Mungu alivyoangalia, alivyosema kwamba watu waangalie mbingu kinamna gani watu wanaweza kupata kuujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kumwangalia ngamia kupata maadili vile vile, kujua tabia, maana ngamia sio umbile lake tu. Mbingu kitizama unajua mbingu ilivyo na vile haina nguzo, basi moja kwa moja utampata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kumwangalia ngamia alitaka kufundisha tabia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabia ambazo zina maadili ndani yake. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa, hamumwangalii ngamia kinamna gani tulivyomuumba. Si kwa sababu tu ana nundu kubwa, si kwa sababu tu ana shingo ndefu, lakini ana vitu ambavyo kama mtu anaweza kuwa navyo, basi baadhi yake anaweza kuwa ni mwadilifu na akakaa katika hali nzuri. Ngamia hawezi kumwingilia mama wa ngamia wa mtoto yule akamwingilia mama wa ngamia, mtoto wa ngamia akamwingilia mama wa ngamia, hafanyi hivyo. Mwanadamu afika kumwingilia mama yake, afika kumwingilia kaka yake, afika kumwingilia dada yake. Nikisema kumwingilia kaka yake yawezekana, kwa sababu watu si wanajifanya mashoga. Na kama kumwingilia kaka yake vile vile yawezekana, kwa sababu wanawake si wanaingilia na kaka zao, wanaingiliana. Lakini ngamia hafanyi hivyo. Hajapatapo ngamia kumwingilia ngamia mtoto akamwingilia mama yake, hiyo hajafanya. Na kama ukija ukamlazimisha kufanya hivyo, ukaona kwamba huyu ni mnyama umfanyishe hivyo, utalipata la kupata, maana hakubali. Inafika muda anakuwa na kumbukumbu. Ngamia ana kumbukumbu, ngamia ana kumbukumbu, ana sifa zisizopungua 30, sifa 30 ngamia hazipungui sifa zake. Lakini leo watu wako wapi? Wanamwangalia ngamia kijuujuu tu. Kwa kumwangalia vile, ngamia anaweza kukaa bila ya kunywa maji, anaweza kukaa bila ya kunywa maji tena kwa muda mrefu. Yawezekana akapata hata miezi miwili mitatu hajanywa maji. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomweka. Ni mnyama ambaye ana subira, mnyama ambaye ana subira, na ni mnyama ambaye ana huruma, na ni mnyama ambaye ana mapenzi, na ni mnyama ambaye akitaka kuchinjwa basi lazima amkumbuke Allah. Anatokwa na machozi ngamia. Ukitaka kumchinja anatokwa na machozi. Ni haki yake, lakini anakujulisha, anakukumbusha wewe na mimi mwanadamu jinsi ya umauti. Anatokwa na machozi ngamia. Hufika pahala akatokwa na machozi, na dalili yake kuonyesha kwamba ngamia ana tabia nzuri kuliko wanadamu baadhi yao hivi sasa, kuliko hao vijana wanaojiita masharobaro. Ngamia bora kuliko sharobaro. Nitatoa dalili, sharobaro hataki kuingia hata msikitini. Ngamia enzi hizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihama Maka kuingia ndani ya mji wa Madina, ngamia ndo alionyesha pahala gani pajengwe msikiti. Ngamia ndo alionyesha pahala gani pajengwe msikiti. Ujue kama huyu kiumbe Mwenyezi Mungu kiasi aseme muangalieni tulivyomuumba. Subhanallah, sharobaro msikiti haujui. Akiingia anaingia kwa Ramadhani tu. Ikimalizika Ramadhani anakimbia, bado hajautambua msikiti huyu. Huyu bado hajautambua msikiti. Na akiutambua msikiti akiingia suruali kashusha humu, mtafikiri mnachezwa ngoma humu, kwamba wameitwa waje katika viuno.
Wewe utashangaa bado hajauelewa sharobaro msikiti. Na nikizungumza masharobaro washajulikana wale vijana ambao hawataki kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wao wameona dunia kwa wao ndiyo tamu, dunia kwa wao ndiyo maisha. Kwa hivyo hata nguo zao zinaitwa modo, mradi wako katika vivazi havieleweki. Wakati sisi tunatakiwa tuwe na tabia nzuri, na tabia nzuri inapatikana kwenye dini. Tabia nzuri haipatikani kwenye mfumo wa makafiri. Basi wale ambao wenye kusema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, ewe Mwenyezi Mungu, hukuumba mbingu na ardhi kwa mchezo, hukuumba mbingu na ardhi kwa mchezo. Leo ardhi zinafanywa viwanja vya mipira, watu wacheze tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, hivi mnafikiria tumekuumbeni mje mcheze mabao, tumekuumbeni mje mcheze makarata, tumekuumbeni mje mcheze mipira, mtafute kombe la dunia? Hivi ndio mlivyofikiria? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnafikiri tumekuumbeni kwa upuuzi upuuzi tu, kwa mchezo mchezo tu? Uzae mtoto uje mwite kaka, uzae mtoto uje mwite Maradona, na wewe mwenyewe mpenzi wa Maradona, ukiingia msikitini uje na jezi uonekane kwamba wewe timu unaipenda sana Barcelona, eh? Wewe timu ya Barcelona umeipenda sana, imekutia maradhi ndani ya nyoyo. Basi Mwenyezi Mungu anakwambia kama we Barcelona, Manchester, sijui Liverpool, dude gani, Mwenyezi Mungu anakwambia fi qulubihim maradhu fazadahumullahu maradha, ndani ya nyoyo yako umejenga maradhi hayo. Mwenyezi Mungu atakuzidishia magonjwa, hutompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaendelea kupenda timu yako ya mpira. Haingii mpenzi ambaye yule ambaye mpenzi ambaye anampenda mpenzi Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatoingia katika nyoyo yako ambayo unampenda mchezaji au unapenda timu ya mpira au chama chako cha siasa kimekukereketa, ikawa hakuna nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna music ndani ya nyoyo, ndani ya kifua kumeharibika. Fi qulubihim maradhu fazadahumullahu maradha. Watu walipotajiwa kwamba ndani ya nyoyo kuna maradhi, basi wajue kwamba maradhi ni ule uchafu wa matendo, ndio maradhi yanayotendwa hapa, yanayozungumzwa hapa. Tena hayo ndio yanayosababisha chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu na hayakai mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.